The Warrior hapa katika sehemu nne inazidi kusonga mbele kutoka Full Respect Family. Mzigoni kama kawaida na The King himself. Tusonge pale tulipoweza kuishia moja kwa moja. Basi ikiwa ni majira usiku na sasa kumepambazuka, siku zinazidi kukatika. Silaha zote ilibidi kuweza kukusanya sehemu moja na safari bado ni ndefu. Hii safari alafu mna mizigo, vyakula, nini na nini, da ni tatizo. Attention! Kamanda Yang angali anaumwa, lakini hakutaka kuweza kurudi nyuma. Hata vijana wake walikuwa wakiweza kumwonea huruma, lakini katika hii safari alikubali kama ni kufa acha wafie mbele ya safari, lakini ataongoza nao mpaka mwisho. Watoto pia walishangaa, kamanda ni mgonjwa, hii safari ni ndefu, kilomita 160 sasa hivi zimebaki 120. Atazimaliza kweli? Kwanza walimpigia saluti. Hii ni kama heshima kwa sababu ni mkakamavu na ni mfano wa kuigwa Kamanda Yang, kwamba tutakwenda mbele kwa mbele, hataweza kuacha nyuma. Piga wagaragaza. Chief,
我们想和你在一起。
tunahitaji kuweza kuwa na wewe.
同志们，
Comrade,
现在是早上6点，明天早上天亮前，我们
yani kabla hapajapambazuka inabidi tuweze kuweka rekodi nyingine ambayo ni mpya.
桥
Ni lazima tuhakikishe kabisa kwamba tunafika Luding Bridge.
一天一夜跑完240里，
Kilomita 120 inabidi tuweze kuzikata kwa masaa 24.
我们是生死兄弟。
Sisi ni ndugu.
别死啊！
120 haiwezekani kwa masaa 24. Utatuua kule bwana. Tian alikuwa moga.
啊，没有跑得这么快的队伍。
这是命令。
Hiyo ni amri, hakuna kuweza kupinga, ni lazima kuweza kufuatwa. Masaa 24 kuweza kukata kilomita 120. Haki ya Mungu ni tatizo.
一团
Kikosi cha kwanza kilipewa amri yake wapi kuweza kuelekea, lakini kikosi cha pili wakati huo kitakuwa nyuma kwa ajili ya kuweza kuwalinda.
命令，如果敌人
Luding inabidi tuweze kuizunguka.
明天
Kwa hiyo mpaka kesho tuwe tumeshaweza kufika katika pande zote, mashariki na magharibi, tutapiga kona zote.
我们人不计一切代价
Kwa hiyo ni oda aliweza kuitoa kwa kila kijana kwamba haijalishi kwa gharama gani, haijalishi itawakosti kiasi gani, lakini hakuna kuweza kurudi nyuma, hakuna kuweza kupinga amri.
骚扰
Tufe mbele, lakini kuhakikisha kabisa kwamba Luding Bridge inatua kwenye mikono yetu.
200 项目
Mkimbie mnavyojua, mtambae mnavyojua, lakini kilomita 120 ni lazima tuzimalize kwa masaa 24 aliweza kutoa. Kesho tufike Luding. Let's go. Here we go. Baba, safari ikaanza kwa kukimbia, kwa kutambaa. Kilomita 120 lazima kutoboa. Umechoka, tupa mizigo. Unaona kuna shida, tupa chakula. Kinachokuzidi wewe uzito, tupa.
Mbele kwa mbele, safari mbele kwa mbele. Kama ni msaada wa chakula utaweza kupata kwa wanakijiji huko mbele ya safari, kwa ajili wanapambana, hii ni kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo hata raia alikuwa akiweza kusupport sana Red Army, kuhakikisha kwamba wanaweza kuwaangusha KMT Central Army. KMT pia alipata taarifa, nao ilibidi kuweza kujipanga mapema mno kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasimama mstari wa mbele kudhibiti Red Army. Sasa wanakuja na spidi imeongezeka. Hii ndio The Warriors katika sehemu ya 4, mashujaa baba. Tupa mzigo. Vipi, mbona umetupa chakula? Huenda tukaweza kupatwa na njaa huko mbele ya safari. Anaambia hapana, kubeba mizigo kama hii huwezi kutoboa kilomita 120. Usiangalie njaa kwa sasa. Mvua inawatandika, lakini hayo hayo maji ya mvua ndio kuweza kunywa huku safari inaendelea. Vuka mito, milima na mabonde. Safari inazidi kusonga. Liao yuko pale. Yu Tian ambaye yeye ni mtaalamu katika masuala ya kuweza kupiga mizinga, ndio maana wakutaka kuweza kumwacha. Njiani waliweza kusaidiwa baadhi ya vitu na wanakijiji, vyakula na vitu vitakavyoweza kuwasaidia kuepukana na mvua. Mama alimwambia kamata hii kwa sababu inakutakia bahati njema. KMT hao hapa, Central Army na uniform zao za njano. Unaweza kusema ni Wajapani, hapana. Dogo mwachi binti kaamua kumbeba kama ndugu yake. Safari ni ndefu. Wanapokwenda ndo kwenye amana ya taifa. Daraja walipate na kuweza kukomboa baadhi ya milima. Mito kadhaa wameshaweza kuipata. Dadu wamefanikiwa kuweza kuipata. Luding, hapo ndo key, hapo ndo kila kitu. Hapo ndipo roho za watu wengi wanaamini zinakwenda kumwagika.
我们的侦察机没有找到他们的踪迹，
Sasa mpango wa KMT ni mmoja.
而且有的侦察兵
Haijalishi nini kitakachoweza kutokea, mahali pa kuweza kuwamaliza watu wao, kama tukiweza kuact vizuri hapo tutaondosha, kwa sababu akili yao wote ni kwamba watakimbilia hapa.
我命令你们
Kwa hiyo lazima kuweza kutoa taarifa kwa kikosi kilichokuwepo upande wa pili, wajulishwe.
派出多股部队。
Kikatumwa na kikosi maalum cha masniper, yani kabla ya kuweza kufika Red Army waweze kuwashambulia kwa sababu ya kuweza kubai muda, wakati huo vijana wao pia waendelee kuweza kuongeza kikosi kipeleka maeneo ya Luding. Kwa hiyo wakatumwa vijana ambao ni sniper wa KMT ili kudhibiti kikosi kinachokuja cha Red Army kwa sababu hawako mbali sana. Ni kweli sniper walifika, wanataka kuliamsha dude hapa, kuwapotezea muda watu wao, kwa sababu wanaonekana wana kasi. Chuma zikaanza kulia, ye baba, si zili kushushwa moja baada ya mwingine.
敌人瞄着我们呢，
Hiyo wanasema maadui wako hapa, inabidi muweze kuwahi juu haraka kujificha. Maadui wapo hapa. Sasa watu wasonge mbele haraka kutoka hapa.
长大到现在，活下来的战士，个个都是关云长、秦叔宝，就这么牺牲太可惜，
Tunapambana, tuko pamoja, lakini mnapaswa kuweza kuelewa kwamba kuna wanajeshi wetu ambao tayari wameshaweza kujitoa sadaka, lakini kutoa maisha yao sio kwamba wameweza kujitoa sadaka bure bure.
付出。
Kuna kitu alichoweza kukifanya, kukubali kufa wa wengine waweze kuishi. Liao aliitwa, ndio mheshimiwa.
老廖，
Liao, una kazi moja, una wanajeshi watano na risasi 300.
买把子弹，牵着
Nenda mbele, zunguka hichi kikosi, ulinde wengine, sawa? Sisi utatukuta mbele ya safari. Kwa hiyo nenda kadhibiti hao washenzi. Baada ya hapo uchukue kikosi na utatukuta mbele ya safari. Kwa hiyo alipanga mahali pa kuweza kukutana naye.
跟我走。
Lakini yu hakutaka kuweza kumuona Liao anakwenda mwenyewe. Kwa sababu Liao alipewa vijana watano. Yu akaamua kurudi kuwa kijana wa sita ili kumpa sapoti Liao ambaye amepewa vijana watano na risasi 300 kudhibiti hicho kikosi cha KMT Central Army. Yu akaamua kurudi sababu anajua Liao kweli ni mungu wa vita, ni mtu hatari, kapigana vita vingi sana na bado ana survive. Waliwasoma washenzi wale pale, sasa inabidi kuweza kuwazunguka wale wachapa, pigwa risasi za taarabu na mgongo.
Hatari. Jamani, tukimbieni, maadui ni wengi. Wanakacha mzee. Hawa wanazidi kusonga mbele kufika kwenye pointi ambayo wamedhamiria kuweza kufika, kwa sababu wakiendelea kuweza kukaa pale watakufa wengi. Kwa hiyo wachache wakawacha nyuma ili kuweza kudhibiti maadui na wao wazidi kuweza kusonga mbele kwa muda ambao wameshaweza kupeana kwamba kwa masaa 24 loading, kuhakikisha kwamba kesho wanafika kwenye daraja la loading na si kurudi nyuma. Liao pamoja na Yu, mambo kwao imekuwa tight, wamegeukiwa mzee, wanatolewa berengi. Da, dogo kufika hapa katobolewa. Viatu vyenyewe anavyoweza kuvaa ni vile vya kusuka bwana.
云中，
Tulia, tulia, tulia kidogo. Kuna kitu kiliweza kumtoboa mguuni, kachomolewa ngoma. Ndio pale wanapokuambia ni heri kiingiacho kuliko kitokacho. Awe ni shida. Wanazidi kupunguzwa. Fanyeni haraka kuondoka hapa. Katika vijana watano na wasita alikuwa ni Yuan. Sasa wamebaki wachache, wamebaki wawili. Yu huyo hapa yupo na Liao, basi ndio anaweza kubakia, wengine wote biashara imeisha. Hao wanaelekea kwenye pointi ambayo wamedhamiria kuweza kufika. Captain Yang Tian huyo hapa naye kajichokea mno, lakini Tian anataka kumwacha kwa sababu anaamini ni faida, na Wang muda wote yuko karibu sana Tian kwa sababu anaamini akiweza kumsaidia bwana mdogo siku moja atamfundisha masuala ya kuweza kutumia mizinga. Ndio ndoto yake Wang, siku moja kujua jinsi gani ya kuweza kushambulia kupitia mizinga. Wanaume wamebaki wawili, Liao na Yu. Hiyo inaitwa kula kwenda chapa chuma, wanasepa mbele,
要跑到什么时候啊？
wafuatilie mpaka kamatike, huwa wote, asiondoke mtu kwenda mahali.
不的，你懂个屁！这是为了引开敌人，保证大部队按时到达泸定桥。
Ye baba, ni shida, nifuate wewe bwana, mbona uko haraka na miguu yako?
都跑折了。
Kimbia, kimbia. Anasema nimechoka, nimechoka, siwezi kuendelea kukimbia. Tiani akakaa, nahitaji mapumziko. Anaambia hapana, kuna muda wa kupumzika.
我怕你背到泸定桥。
Ukibaki hapo utakufa, ni lazima tuweze kufika Luding Bridge. Kama utaweza kujali, niko tayari kuweza kukubeba, ila naomba uweze kuniahidi kitu kimoja. Tukifika Luding Bridge utanifundisha jinsi ya kuweza kushambulia kupitia mizinga. Dogo akakubali kuweza kujibebesha jukumu la kuweza kumbeba Tiani ili tu afundishwe jinsi ya kuweza kutumia mizinga, lakini anaambia ni lazima tuweze kufika Luding Bridge. Wanaume kufika mahali wakatega makombora, Yu pamoja na Liao. Yu, nilinde mimi, hebu usiwe na haraka. Anaambia hapana, ni lazima kuweza kuwachanganya watu wao. Anaambia ndugu yangu, kwenye vita vya Viangjiang, yani Xinjiang, wewe ndio mtu pekee ambaye uliweza kusurvive ukiwa kama kamanda, kwa sababu ulikuwa ukiweza kufanya kazi kwa kuweza kujitolea na si kwamba ulikuwa ukiweza kufanya kazi kwa kuweza kushirikiana na wenzako. Kaambia hapana, fanya nilivyoweza kuambia. Akatoka, ikabidi kuweza kuwachokonoa kwa upande wa pili ili wamfuate kule alipo na kuweza kuwapeleka kwenye mtego wa mabomu. Kwa hiyo Yu inabidi kuweza kumcover Liao. Yeye kajitoaga mwanga, ogopi kitu. Aliamua kumsaidia kwa sniper moja alikuwa ameweza kumweka target Liao. Safi sana. Kazi inatakiwa kufanyika pacha namna hiyo. Sasa wanapeleka kwenye mtego wa mabomu, wafate moto waone. Baada ya muda inabidi kuweza kukutana wenzao mahali walipoweza kupanga. Kombora hizo hapo, hao wanakuja kichwa kichwa. KMT Central Army. Kuja kucheki jamani, bomu. Mejibu hiyo. Wanaume safari.
别服，
Kamanda, vipi kwa salama? Niambia ndio niko salama, usinikamate, nitakwenda mwenyewe. Wang kajibeba jukumu zito, yani kajibebesha bonge ya jukumu.
那个人呢？还在你个亲。
Sasa dogo akawa anaongea na Tiani. Yaani mtu anaweza kubeba ni mdogo kuliko hata wewe. Wewe mwenyewe ni mkubwa. Mbona unakuwa lezilezi namna hii? Lakini ofa bwana mdogo Wang aliweza kuitoa kwa sababu huyo mtu kwao wanaamini ana thamani kubwa. Hawataki kumwacha. Mahali maadui anapoweza kupita, Liao pamoja na Yu, mwamba yuko chini ya ardhi. Maadui wanapita hapo. Waliliamsha, wakaweka kati.
Zilimiminwa. Ha! Ni shida. The Warrior katika sehemu ya nne, kazi imekwenda barabara. Bo! Chi! Yu kivyake, Liao inaonekana chali kimya.
老股袭扰部队
Timu yetu tayari imeshaweza kushambuliwa.
的猎杀呀！
那阵
Zaidi ya wanajeshi 100 wameweza kuondolewa na Red Army. Sasa hivi target yao ni kuweza kuelekea hapa. Itakuwa ni jambo la heri kama tutaweza kuwadhibiti katika mlima.
我说谢吗？
Tutapata nafasi kubwa kama tutaweza kuwadhibiti kwenye mlima, wasije wakathubutu kuweza kupanda. Yu anakurupuka kumtafuta Liao hamuoni. Nini kinafuata zaidi? Usikose katika sehemu ya tano, wanaita The Warriors. Kumbuka ni kutoka Full Respect Family. Mziki bado ni mzito, mwisho katika sehemu ya nne. Huyu hapa ni The King himself kama kawaida, na hii ni Full Respect Family. Here we go.